Nimekuja hapa kuambia jambo moja. Tukitegemea serikali ifanye kila kitu tutachelewa. Mnanielewa wazazi wangu? Tukitegemea serikali ifanye kila kitu tutafanya nini? Tutachelewa. Nataka tuanze sisi kujenga shule. Madarasa 8 sisi wananchi wa kata ya Bupandwa tuanze sisi kujenga nini? Shule. Jiwe kwa jiwe, mchanga kwa mchanga, ukuni kwa ukuni, nguvu kwa nguvu, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Tuanze wenyewe. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Hatuwezi kuacha watoto wetu wanateseka, tunasubiri serikali. Ni kweli mimi natafuta pesa za kujenga hii shule, lakini nataka kina mama mnisikilize, nataka kina baba mnisikilize, nataka vijana mnisikilize. Mimi mtoto wenu nasema watoto wetu wanateseka, na mimi naamini kutoka moyoni mwangu shule hii tunaweza tukaijenga. Mimi pamoja na nyinyi tutaijenga hii shule. Serikali watakutana na sisi mbele ya safari. Wangapi wako tayari kushirikiana na mimi kwenye kazi hii? Tunafanya jambo hili kwa faida ya watoto wetu na wajukuu zetu. Tumeelewana? Tunafanya hivi kwa faida ya hawa waliokaa hapa. Hawa ni madaktari, hawa ni mawaziri, hawa ni mainjinia, hawa ni wanasheria, hawa waliokaa hapa. Kabla tujajenga hii shule hatukujua nani atasoma hapa, sio? Lakini leo hii watoto wetu wanasoma hapa. Shule hii imeanzishwa na mheshimiwa diwani, si ndio? Kutokea shule ya msingi wapi? Chema. Lakini leo shule si hapa. Hatujajenga sisi, tumejenga. Nataka tujenge sekondari yetu kwa jasho letu, na tutaweza, na hakuna kutuzuia. Tutaweza, tutakamilisha. Ndio maana nimekuja hapa leo kuambia, kama mzee Masamaki alitoa kiwanja chake ambacho angeweza kukiuza kwa pesa nyingi, kina thamani kubwa kuliko tulichompa sisi kule, hata mimi naweza nikaleta mawe. Kwa mfano mzee Masamaki, kama Masamaki ambaye ana watoto angeweza kuwapa watoto kiwanja kile, lakini ameamua kukitoa kwetu. Hata we mama unaweza ukasomba maji. Uongo kweli? Uongo kweli? Kama mama huyu atasomba maji, kijana wa bodaboda anaweza kusomba mawe. Kama kijana wa bodaboda anaweza akasomba mawe, wasichana wanaweza akasomba mchanga. Inawezekana? Haiwezekani? Kama wasichana watasomba mchanga, Izengo ambaye ni fundi atajenga msingi. Tunaweza tuwezi? Tunaweza tuwezi? Yeye nakuuliza, tunaweza tuwezi? Tunaweza. Hatuwezi kusubiri serikali ifanye kila kitu. Wazazi wangu, shule tulizosoma sisi zilijengwa na wazazi wetu. Uongo kweli? Barabara tunazopita sisi zilianzishwa na wazazi wetu. Uongo kweli? Zahanati tunazokwenda kutibiwa leo zilijengwa na wazazi wetu kwa nguvu zao. Nawaomba wazazi wangu mniunge mkono kwenye hili jambo, mtakuja kunishukuru siku moja miaka mingi baadaye. Nawaomba na ninawasihi kila mmoja wetu awe tayari kufanya kile ambacho ataambiwa siku ya maendeleo. Tukisema ni mawe, tupeleke nini? Mawe. Tukisema ni mchanga, tupeleke nini? Mchanga. Tukisema ni kuchimba msingi, vijana mjitokeze tuchimbe nini? Msingi. Vijana mpo? Vijana mpo? Nyie vijana mnaitikia polepole, lakini mwenyekiti, mheshimiwa diwani, viongozi wangu wote wa chama na serikali mlioko mahali hapa, nawaomba mniunge mkono kwenye ndoto hii tuweze kuitimiza. Tutaanza kwa utaratibu ambao mtatangaziwa. Mkiitwa kwenye maendeleo ya shule mjitokeze kwa wingi. Mkiambiwa pelekeni mawe, mpeleke mawe. Kwa nini? Kwa wingi.
Msichoke, msiumie. Mkiumia mnaumia kwa ajili ya watoto wetu watakaokuja, wala isiwatie uchungu. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndugu yenu, kwa kuanza kabisa kuonyesha kama niko pamoja na nyinyi, nitawapa mifuko 500 ya simenti. Mifuko mia ngapi? Sijui mnanielewa? Wangapi wananielewa? Mifuko mia ngapi? Mimi nitawakabidhi mifuko yenu 500 ya simenti. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi baba. Bupandwa oe! Tanzania oe! Ndugu zangu, maendeleo ni kujitoa. Usifikiri mimi natoa milioni 11 sihitaji pesa. Nazihitaji pesa, lakini nazitoa kwa sababu nataka kufanya jambo kwenye jamii yangu. Huyu mtu nimezungumza hapa ameniletea shilingi 500, 5,000. Mnaiona? Anasema umeongea maneno mpaka imegusa moyo wangu, nalia machozi, na mimi nitoe shilingi ngapi? 5,000. Tukifanya hivi wote na moyo kama huyu baba, hii shule tutaimaliza. Lazima muwe tayari kuachia vitu mnavyovipenda, mnavyovitamani kwa ajili ya watu wengine. Na Mungu huwa anawabariki watu wenye moyo kama huu. Unatoa alafu yeye anakupa. Bupandwa oe! Bupandwa oe! Naomba nimkabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti hii pesa. Huu ni mchango wa kwanza. Tuna milioni 11 na mia ngapi hapa? 5,000. Hii hapa. Wangapi mko tayari kuchangia leo hapa? Chochote utakachokisema. Naona nione mkono juu. Huyu aliyetoa 5,000 ukimwangalia na yeye anahitaji pesa. Nashukuru sana. Mchungaji, asante sana. Nashukuru sana. Mchungaji ametoa shilingi ngapi? Elfu ngapi? Mungu akubariki sana baba. Jamani, naomba niseme, yoyote anayeguswa na chochote, hatukulazimishi, haulazimishwi. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani? James Paulo analeta shilingi 10,000. Usifikiri kwamba huyu yeye hahitaji, anahitaji, lakini anawafikiria watoto wetu. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo yeyote ukisikia sauti, wewe njoo tutaandikisha jina lako hapo. Sawa eh?
Mimi hapa 2000 mpaka ninalia na machungu.
Huyu ana matatizo, sio? Anasumbuka na nyinyi mnajua matatizo yake. Hii hela anahitaji huyu Salumu, lakini ameitoa.
Mpaka ninalia naumwa.
Anaumwa, wote tunajua, lakini ameamua kutoa shilingi ngapi? 2,000 ambayo yeye anahitaji. Mpigieni makofi Salumu. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mungu atakulipa. Naelewa? Mungu atakurejeshea zaidi ya hiki. Tunafanya haya mambo kwa ajili ya watoto wetu. Mungu akubariki sana. Pole. Huyu mama anahitaji hela, hahitaji? Na nyinyi mnajua anahitaji, lakini ameitoa kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo kama huyu amefanya hivi, kwa nini wewe usifanye? Asante. Mungu akubariki sana. Ametoa 7,000. Ina maana hii pesa anahitaji huyu. Huyu ndugu yangu, jirani yangu pale, si ndio? Maisha yake mimi na yeye tunafahamiana, si majirani. Lakini ametoa 7,000. Hii hela tunaweza kununua kilo nyama ya watoto wake, lakini ameitoa. Moyo huu ukiwa nao huwezi kufeli hata siku hii. Kwa hiyo mimi naomba popote unapojisikia chochote, Mungu akubariki sana. Unaitwa nani? Nani? Anaitwa Ruhanga. Ruhanga angeweza kununua viatu hela. Uongo? Lakini yeye amevaa ndala, lakini ametoa shilingi ngapi? Mpigieni makofi. Mungu akubariki sana Ruhanga. Mwabeji, sema kwa mwabeji. Huyu ni mdogo wangu.
Si ndio? Anapambana na maisha kweli kweli, lakini ameamua kutoa shilingi ngapi? 5,000. Na ndugu zangu niwaambie, nimewaita hapa, mlikuwa mnajua tunakuja kuchangia? Si mlikuwa mjui? Lakini hizi hela wanatoa mfukoni mwao. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Asante sana. Naitwa nani? Fikiri anatoa shilingi 10,000. 10,000 hii ni matofali mangapi kama ni ya kununua? 100. Mungu akubariki sana. Nani kweli? Mgobera anatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya watoto wetu. Mungu akubariki sana. Selemani ametoa shilingi 5,000. Hawa watu hizi hela wanazihitaji. Maisha ya kijijini mnayajua, lakini wanatoa. Toa chochote ulicho nacho kwa ajili ya watoto na jukuu zetu. Mama Raya, Mungu akubariki sana mama. Mama, asante Wanyerere. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Mama, Mungu awabariki sana. Mchango wenu utakumbukwa maisha yote kwa sababu utasomesha watoto wetu. Mungu awabariki sana. Kiongozi John ametoa 5,000. Sawa jamani? Kwa hiyo kama unasikia sauti Mungu anakusemesha, njoo hapa mbele utoe au andika jina. Wewe andika tu jina kwa imani. Mungu atakupa yeye, utaileta. Tumeelewana ndugu zangu? Mungu awabariki sana. Tujenge shule kwa ajili ya watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea sana. Jambo hili ni jambo la hiari, sio jambo la lazima. Nendeni nyumbani mkatafakari wenyewe, mkawaze wenyewe, mfikirie wenyewe. Ukisikia sauti ya kuchangia, njoo changie.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.